Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Almushahidina alyawma 22 min shahri Jun 2020. Ustadha Tukito wa dai wa rais aljamia alistiqama litadamun wa taawun wa tanmiya daula Burundi. Fa ana alana ma ummi bilama ummi Safia التي لا ترى جيد، فنحن الآن في بيتها وما شاء الله الآن نستقبل السيارة، وما شاء الله الآن نستقبل السيارة التي فيه بعض المساعدة من الإخوة الموجودين في لندن. جمعيتهم تسمى جمعية النساء المحسنة. Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, leo ni tariki 22, kiongozi wa shirika Istiqama Ustadh Kito, nikiwa hapa pamoja na Bi Mama Safia, nikiweza kuyapokea matafari haya kutoka kwa dada zangu walioko Uingereza, wanaitwa kundi la Wema Sisters. Dada zangu kundi la Wema Sisters, haya ni matafari kundi la Wema Sisters ambayo yametoka kwenye msaada wenu. Akulipeni Mwenyezi Mungu, akubarikieni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu kundi la Wema Sisters, sina nitakachokulipeni, atakulipeni Allah subhanahu wa ta'ala. Nikiwa hapa na Bi Mama Safia. Mama Safia, unawaambia jao ndugu zangu walioko Uingereza, warafiki zangu sana, kundi linaitwa Wema Sisters, unawaambia nini hawa mama?
Nawaambia hao wa ndugu zetu wa Wema Sisters, Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishieni kila la kheri kwa kuweka tafari zao.
Amina ya Rabbi,
Mimi nipate choo nzuri, nipate fasi ya kuikala nzuri.
amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbi,
Mungu awalipeni, sina cha kuwalipa ila Allah ndo atawalipa, na siku za hesabu Allah awapelekee hesabu yao iwe kubwa inshallah, na waoneshe kwenye mstari wa kupangwa na kuhesabiwa, Allah wahesabie, na panatoka hii riski parudie ingine riski wa ndugu zetu wenye kwa Uingereza.
amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil, amina ya Rabbi, amina, amina,
Mungu awalipeni na wema wa ndugu zangu Ustazi Kito tukiwa naye hapa, Mungu ampe shifa na ampe sia ya afya, na wema wake mwisho wake uwe mwema kwa mengi ananifanyizia mimi, sina cha kumulipa ila Allah ndo atamulipeni inshallah.
amina ya Rabbi, amina, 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 amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil alamin, amina ya Rabbil alamin. Naam, ndugu zangu kundi la Wema Sisters, haya ni matafari. Baadaye kidogo tutaweka sima juu ya matafari. Akubarikieni Mwenyezi Mungu. Kutoka Burundi, Bujumbura, kiongozi wa shirika Istiqama Ustadha Kito, tukiwa hapa kwenye shantie kama mnavyoiona. Ningeliwaambia ndugu zangu wote penye mlioko duniani, matafari ya bado hayajatosha, kazi ingali kubwa hapa. Kumaliza hichi choo parabakia matio, parabakia yangine matafari, parabakia vyoo vya kuweka pale juu. Yani hivi vitu vyote vinafanywa na pesa ambayo inatoka kwa yule mtu anayeona huruma, anajitolea. Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala atuwekee kwenye mizani siku ya Kiyama na akubali dua za waja wake. Masalama kutoka Burundi, Bujumbura, kiongozi wa shirika Istiqama Ustadh Kito. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.